To my channel. And also press this bell icon.
Tema bungo, jambo ambalo kwa mwana Yanga sasa hivi sisi tunazo roho zetu kwenye uongozi wetu. Tunaye kipenzi Ally Kamwe, tunaye kipenzi chetu Engineer Hersi Said, tunaye kipenzi chetu Ghalib Saidi Mohamed, na kwenye pichi pale kuna wachezaji ukigusa tu huo moyo lazima uteteleke. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tuliteteleka. Kwa hiyo namna ambavyo mkutano umeendeshwa na kile ambacho tumekipokea, basi Goma hapa ndo limeamka. Yaani kama ni jogoo basi ndo ameanza kokoliko. Taarifa ziwafikie kila mtu. Tarehe 4 patakuwa patoshi pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Patakuwa patoshi kwa sababu kila mwana Yanga kwa yule ambaye alikuwa anamhitaji yumo. Yaani aliyekuwa anamtaka Ally Kamwe yumo, aliyekuwa anamtaka Bugatti yumo, aliyekuwa anamtaka sijui injinia yumo, aliyekuwa anamtaka Chama yumo, aliyekuwa anamtaka Aziz Ki yumo, aliyekuwa anamtaka Prince Dube yumo, aliyemtaka Baleke yumo. Niambie wewe unamtaka nani ambaye hayumo Benjamin Mkapa? Kinachokufanya wewe usije nini?
Lakini watu bado wana mashaka, hali vipi, itakuwa katema bungo kweli nini hali?
Sasa una mashaka gani? Naye ndo afisa habari amesimama pale, na ndo yeye aliyezungumza wa kwanza, yeye ndo aloanza kuzungumza.
Na hajazungumzia chochote
Wewe unataka, yani unamtaka nani? Ally Kamwe yupo na anaendelea kufanya kazi Yanga, na wale ambao walikuwa wanategemea kero zile za Ally Kamwe watazikosa, ubasi wakae wajue kwamba zile kero zinaendelea.
bado
Yaani kama ni mabango yataendelea kuwepo, kama ni hamasa za kitaa zitakuwepo, shida hakuna. Si kwetu wana Yanga tulikuwa tunasubiri kuona kama Ali anaondoka au Haji ataondoka au watakuwepo wote pamoja. Heri kwetu ilikuwa ni wawepo wote kwa pamoja, kila mtu afanye kazi kwa nafasi aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Hii klabu ni kubwa sana, yaani hii kuna mtu atafanya yake kwa wakati wake na mwingine atafanya lake kwa wakati wake. Sisi mashabiki tuko tunazungumzia timu yetu. Ally Kamwe atakuwepo ataizungumzia klabu ya Yanga, na Haji Manara atakuwepo ataizungumzia klabu ya Yanga. Wote wana Yanga, sisi tunaizungumzia Yanga yetu. Hakuna ambaye haizungumzia Yanga. Au pale wewe ulipokuja kuna afisa habari uliyemsikia pale anazungumzia klabu nyingine? Haji kaiongelea Yanga, Ally Kamwe kaiongelea Yanga, kija engineer front ataiongelea Yanga. Na mzungumzaji wa mwisho kwenye klabu yetu ni rais wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi Said. Huyo ndio mzungumzaji wetu nambari 1. Yaani huyo akiongea hakuna mtu mwingine yoyote anaruhusiwa kujaza za minyama. Yaani kauli ya rais wa klabu yetu ndio kauli ya mwisho. Kwa hiyo kama rais ameamua, afisa habari wetu Ally Kamwe, afisa habari wetu Haji Manara, wote wapige kombinenga. Mtu akipigwa combination kwa timu lile pale. Hivi nyie hamuogopi?
tutawakera.
Nyie hamuogopi kabisa? Yaani mkikaa mkiangalia Ali yupo, Haji yupo. Yule alifungiwa karudi. Nyie, nyie, nyie. Ile nyimbo inasema nyie, nyie, nyie. Hamuogopi kwani? Nyie, nyie. Sio mchezo Benjamin Mkapa.
Na usiku wa leo mna ratiba nao ya kuwakera kama sali moja hivi,
Usiku leo kwanza mimi hapa ndo nyumbani, ndo nishaaga mazima. Yaani hapa sirudi tena mpaka kesho kutwa. Kwa sababu leo nikienda sasa haya leo tunaenda kwenye mkesha pale. Tukapokee timu, tukiamka tunaenda hospitali. Au hujui kama tunaenda kufanya usafi hospitali ya Temeke? Haya tukitoka hospitalini si tunaendelea na mambo mengine? Au wewe uelewi? Bado uelewi? Sisi tuna ratiba nzito shekhe. Hii nchi klabu ya Yanga inazungumzwa kila siku inayoenda kwa Mwenyezi Mungu. Haikosi kuzungumzwa. Na nyewe waandishi ni mashahidi. Hakuna siku mmeamka mtaamka na Magoma, mkiamka mtaamka na Ally Kamwe, mkiamka mtaamka na Azizi, mtaamka na Chama, mtaamka na Injinia, mtaamka na Kombe, mtaamka na Manara, mtaamka na kila siku inayoenda kwa mwenye trendi namba 1 nchi.
na mnatoka na kombe nje ya nchi, sio la ndani hilo.
Sasa hapo ndo mjue ukubwa wetu. Aliyepigwa ni Kaizer Chiefs, kapigwa kwenye ardhi yake ya nyumbani, na aliyemfunga ni Yanga Afrika. Sisi tunaheshimika kwenye mipaka ya nje ya Tanzania.
Hivi kuna timu ishawahi kutoka na kombe nje ya nchi?
Heshima yetu ni wamewahi miaka ya huko ya zamani zamani, lakini kwa miaka hivi karibuni hawa vijana wao hawajashuhudia hizo burudani. Sisi tumezishuhudia. Sisi tushachukua kombe Uganda, mimi nimeshuhudia. Tushachukua kombe Uganda, tumerudi nalo hapa Tanzania. Tumeshachukua makombe mengi tu nje ya nchi ndio tukaja nayo. Hili ambalo naliona tumelibeba zidi ya Kaizer Chiefs katika ardhi ya South Africa. Pale ujue Kolo alienda akala chuma 4. Wewe silio nayo.
Pale pale.
Alichoma moto uwanja pale pale.
Akicheza na huyo huyo kapigwa chuma 4-0. Sisi tumerudisha tena, tumerudisha tukiwa na Stephane Aziz Ki, tumerudisha tukiwa na Prince Mpumelelo Dube, tukiwa na Clement Mzize, striker bora katika ardhi ya Tanzania kwa sasa hivi unazungumza katika hawa Tanzania wote. Tanzania hii nitafute striker wako wewe unamjua wewe, akisimama pale juu anamzidi Mzize uwezo.
Mzawa au hata
Mzawa wewe unamjua wewe katika hawa Tanzania. Nimekwambia Watanzania shekhe, nikizungumzia wote yupo mtaalamu.
sio wamemsajili wapinzani si wamemsajili mshambuliaji mzawa kabisa Valentino Mashaka.
Wewe uone mchezaji anaitwa Mashaka. Mashaka sio wewe uogopi. Mchezaji ashaitwa Mashaka. Wewe uingie hofu kwamba wapo yani hapo na hapo anacheza na Wapakistani si wa Israeli, ndio unasikia hiyo mpaka Mashaka. Maana jana si wamecheza na Wapakistani si wa Maana mpira Jana wamecheza na leo anacheza. Jana wamecheza na leo anacheza. Lakini ndo anacheza na Israeli, Pakistani, si Cuba nini wapi. Cheza na timu za mpira wa miguu zinazoeleweka. Yanga kacheza na Augsburg, wewe wajui? Ndio maana mimi nikakwambia kama Augsburg anatoka na Yanga 2-1, hapa Afrika ni kila anayekuja 3 4 sekonda, huyo awe Al Ahly awe Mamelodi. Nimekwambia timu tunaotengeneza sisi. Mamelodi katuzulumu goli la VAR. Lile goli alilotuzulumu, lile goli ndio limesababisha Yanga iwe balaa kiasi. Mimi nakwambia katika sehemu walikosea barani Afrika kutuzulumu lile goli la Mamelodi. Na hilo niliwaambia wazi, kama tunazulumiwa goli kwa sababu limeingia moja limekula nguzo likaenda kwenda likavuka mstari kidogo tu ikarudi ndani, mkasema lile sio goli. Balaa atakalofanya Engineer Hersi ataenda kuongeza striking force ya hatari ambayo Mamelodi akikutana na Yanga tena atapigwa, akikataa anapigwa tena, akikataa anapigwa tena. Sasa huyo tumemkadiria Mamelodi. Haya ndo anakuja Kaizer, ndo kama vile akula 4, sijui anakuja Galaxy atakula 5. Wakija matimu kama huyo anayekuja wiki ya Mwananchi, ndo mama yangu we, yule nimemuona pale Kinondoni kwenye uwanja wa KMC, yule anakuja wiki ya Mwananchi, ye.
Diaros. Kwa kazi anayo
Yule kacheza pale dakika 120 na APR Red Arrows, ndo anakuja kucheza na Yanga wiki ya Mwananchi 10-0.
Yanga Afrika.
Na hizo 10-0 hizo kipindi cha kwanza 5, cha pili 5. Sasa tarehe 8 kipindi cha kwanza 15, kipindi cha pili 15.
Na watu wanajiuliza kama Kaizer kanyukwa 4 tarehe 8 huyo Simba itakuwaje?
Yeye ana nani? Yeye ana nani? Yaani yeye ana nani? Sisi tunaye Prince Mpumelelo Dube.
Ana vijana. Ana vijana.
Wana vijeba, sio vijana.
Steven Mukwala
Wana vijeba. Wachezaji wao ni Malika Steven Nyerere na Vimo ni lika la Steven Nyerere. Steven Nyerere ni kijana. She wewe mbona hujui vijana? Wewe kijana mwenzio mjui, wewe Mkwala ukikutana naye ni kijana mwenzio. Huo Mkwala sio Mkwala, maana Mkwala ni
Yaani kwamba Mutale sio kijana.
ana ukijana gani kijeba ule shingo wewe uone na ana shingo, hata shingo anayo. Maana kijana lazima na shingo iwepo ionekane, unatani huku unatani huku. Yule anatani huku. Anaweza kutoa salamu yule, anaweza.
anaitazama mali.
Anaweza kutani huku, anaweza kutani huku.
Anatani anaitazama mali.
Shekhe, msiwaite vijeba vijana shekhe. Mnataka kuwaona vijana? Waambie walete timu. Mimi nilivyowaona mimi mashabiki wa Madunduka mpaka sasa hivi. Kama Yanga imecheza na Kaizer Chiefs namna ile, mtu kala chuma 4, Pacome Zouzoua kakaa jukwani, Chama kakaa jukwani, Jean Baleke kakaa jukwani. Sikiliza vizuri ujue Boka kakaa jukwani. Nikawaangalia hali zao baada ya mechi kuisha Madunduka, hata ambao mimi nilikuwa kibandaumizwa kwa ujugu, baada ya kurudi na waangalia usoni, amani hawana. Sasa hii mimi nakupa, kama wataleta timu yao basi mashabiki hawaji, ili lishike kwangu. Kama wataleta timu tarehe 8 basi mashabiki pale jukwani watakuja kiduchu kama 4 5, hawatakuja wote, hawatakuja wote. Mimi nawajua, wakishaona kabisa hii timu hii ina uwezo mkubwa kuingiza timu yao ngumu. Shekhe, asikwambie mtu.
Kuulemba mpira, kusherehesha mpira,
Ahmed Ali, semaji la CAF.
Kwa ndo mfalme. Wewe afu tangazaji, mbona unanichanganya hivi hivi? Unajua maana ya ufalme wewe?
Yule si ndio semaji la CAF?
Semaji la CAF kwa kipi? Umebeba nini? Umefika wapi? Yule ni semaji la gundu, semaji lenye gundu.
Semaji la Nyekundu.
Sasa tangu ameanza kuisemea ile klabu yao wamebeba nini?
Zaidi ya huruma zetu sisi Yanga tukasema haya, tuwapeni kombe la ngao ya jamii msimu ulioisha. Mbao tena akalichukua kakaenda anakaa anaongea na Limbao.
Wali Zanzibar na penyewe walichukua kikombe Zanzibar.
Kikombe gani? Cha mechi ngapi? Kipi? Lile kombe lao unaweza ukalifananisha na la Toyota. Toyota imepanda ndege, haijapanda boti wewe. Wewe vipi? Toyota limepanda ndege. Ndege haijapanda boti.
Okay, kuelekea
Kwa hiyo nikwambie hivi, huyo mimi ndio maana sisi tunamuona kama comedian wa mpira tu yule. Ndio na wao nawaomba yani madunduka au Sande FC wasije wakashtuka wakabadilisha msemaji. Awe huyo huyo.
mnajisikiaje anapoita nyuma mwiko?
Nyuma mwiko. Kwani sisi daima mbele?
Nyuma mwiko.
Ye kama yeye anaishi Uarabuni utajuaje?
Ila watu wanaumia anapoita nyuma mwiko.
Nani anayeumia nani?
Nyinyi na nyewe.
Wewe unaumia, sio sisi. Yani wewe labda ndio unaumia, lakini sisi yani hata uiteje kwamba ukiita sijui nyuma mwiko ndo inapunguza labda ubora wa makombe tulionayo, au ndio kwamba eti ukiniita nyuma mwiko sijui ndo kombe la NBC linatoka hapa linaenda kwao, au ukiniita nyuma mwiko ndo litatoka kombe la CRDB liende kule kwao. Kwa mimi nikwambie tu, kazi bado wanayo, shughuli bado wanayo. Wiki ya mwananchi, Haji Sunday Manara akipiga anamkaribisha pale Clatous Chota Chama, anamkaribisha Dube, anamkaribisha Bakele, anawakaribisha so many players we have Young Africans.
Okay.
Kwa mimi
Unawaambia nini washabiki na wanachama wa Young Africans ambao wanakutazama sasa hivi, ambao wanakufuatilia sasa hivi, ambao hawajafika kwenye tukio zito hili ambalo limefanywa na wasemaji wawili Ali Shaban Kamwe pamoja na Haji Sunday Manara hii leo makao makuu ya wananchi Young Africans? Wewe kama kigeregere wanatamani neno kusikia kutoka kwenye kinywa chako.
Mambo imekwisha, swala la Ally Kamwe bado yupo, tunatamba naye na tunaishi naye. Wananchi, vimba tamba kata kadi, tukutane Benjamin William Mkapa Stadium. Kwa wale ambao hamtaweza kufika siku hiyo, ambao mko labda uko nje ya nchi hujaweza kufika, basi usisite kuifuatilia mechi hii kupitia kwenye platform zote za mitandao ya kijamii ya Young Africans, iwe ni YouTube, iwe ni Instagram, iwe ni app ya Yanga. Jitahidi mwana Yanga uweze kuwa na app ya Yanga Afrika kiganjani. Usisahau pia kujisajili na kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Unapojisajili unaipa thamani ya kipato klabu yetu ya Young Africans. Unapokuwa na kipato ndipo unaendelea kufanyaje kulitawala soka la ndani na nje ya nchi. Mpira, makombe yanataka fedha. Huwezi, huna pesa huwezi kumbakisha Aziz Ki. Huna pesa kina Baleke utawasikia kwa Yanga Afrika tu. Huna pesa kina Dube utawasikia tu.
Bana, huna pesa utawasikia tu, huyo ni kigegele.
Sisi hao.
Wape neno, wape kigegele cha mwisho.